Jeshi la Sudani limetangaza kudhibiti kikamilifu mji wa Jiyad, kituo kikuu cha wanamgambo wa vikosi vya msaada wa haraka RSF karibu na Khartoum. Mafanikio hayo yanatambuliwa kuwa ni njia muhimu na ya kimkakati katika njia ya kulinda mji mkuu wa nchi hiyo, Khartoum. Imeripotiwa kuwa eneo la Al-Baqir lililoko kusini mwa Khartoum hivi sasa linashuhudia mapigano makali kati ya jeshi la Sudani na wanamgambo wa Rapid Support Forces. Eneo hilo liko takriban kilomita 8 kutoka mji mkuu wa Sudani, jambo ambalo linazidisha umuhimu wa mapigano ya sasa katika kuamua hatima ya hali ya usalama ya mji wa Khartoum. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, vikosi vya jeshi la Sudan vimepanua udhibiti wao katika miji yote ya mkoa wa Al Jazira isipokuwa miji na vijiji kaskazini mwa Jiyad hadi Khartoum kwa kuwafukuza wapiganaji wa RSF katika mji wa Jiyad karibu na mji mkuu. Ripoti zinasema jeshi la Sudani likiongozwa na Abdul Fattah al-Burhan linasonga mbele polepole kuelekea katikati mwa eneo la Nile Mashariki ndani ya kitongoji cha Kafuri ambapo ni kituo cha mwisho cha vikosi vya msaada wa haraka huko Khartoum. Kusonga mbele jeshi la Sudan kuelekea eneo la Kafur kutaainisha hatima mapambano ya jeshi kurejesha udhibiti wa jiji la Khartoum.